Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen watazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kisumu County. Watu wameamua hakuna kulala. Supporters wa Raila Amolo Odinga bado wako kwenye maandamano mpaka nyakati za usiku, wakiendelea kusubiri mwili wa Raila Amolo Odinga siku ya kesho ambao utakuwa unafikishwa kule Kisumu ili wananchi waweze kutazama. Siku ya leo watazamaji wangu, mwili wa Raila Amolo Odinga umekuwa kule jijini Nairobi. Hapo jana ulikuwa kule Kasarani na leo ulikuwa kule Nyayo Stadium ambapo watu wengi supporters wa Raila Amolo Odinga walijitokeza. Na sasa kule manyumbani kwao watazamaji wangu, sasa hivi mambo ndio yameanza kuchemka kule Luo Nyanza. Safari zinaelekea kule Kisumu County, barabara zote zinaelekea kule Kisumu County. Supporters wa Raila Amolo Odinga tayari wameanza kufunga safari, na kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, kule Kisumu sasa hivi hasa pale Kondele, watu wamejaa, watu wanaomboleza mpaka asubuhi, hakuna kulala mpaka wahakikisha kwamba wameuona mwili wa Raila Amolo Odinga. Watazamaji wangu, kama kuna mahali ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anapendwa ni kule Luo Nyanza, kwa sababu 90% ya wale supporters wake walikuwa wanatoka kule Luo Nyanza. Hakuna eneo lingine ambalo Raila Amolo Odinga alikuwa amekubalika. Hata ODM wenyewe watazamaji wangu kule Luo Nyanza ndio kusema hakuna chama kingine maarufu kama chama cha ODM ambacho kilikuwa kinaongozwa na Raila Amolo Odinga. Na ndio unaona wananchi wako na huzuni, wameingia kwenye maandamano wao, wamesitisha shughuli kabisa kuanzia sasa hivi mpaka siku ya kesho kule Kisumu. Watazamaji wangu, kama wewe ni mwanabiashara ama utakuwa unasafiri, ujue kwamba mambo hayatakuwa kama kawaida. Kesho itakuwa ni siku ambayo wananchi watajitokeza kwa wingi, ni siku ambayo itakuwa na huzuni kule Luo Nyanza, wakati maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga watakuwa wanajitokeza ili kupokea mwili wa Raila Amolo Odinga na kuomboleza kule uwanjani Jomo Kenyatta Stadium. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Kisumu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kuna huu ujumbe kutoka kwa moja ya supporters wa Raila Amolo Odinga ambaye anajulikana kama Gaucho. Kama vile ambavyo mnamjua, yeye alikuwa ni rafiki wa karibu wa Raila Amolo Odinga na sasa hivi yuko kule manyumbani mwao kule Siaya County, kule Bondo, ambako ndio Raila Amolo Odinga atakuwa anapumzishwa siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kabla ya kupeleka kule ground, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
So mi naomba tu vijana wenzangu, please, mpeni Raila Odinga heshima yake. Msiharibu hiyo matanga, msilipwe pesa ati mkuje muanze kuleta political stress kwa hiyo matanga. Please, mpeni baba yangu Raila Odinga heshima yake. Then akishazikwa mrudi kwa hiyo.
Wana hii kwa hii mazishi ya baba ya Sunday, Naomba watu wanataka political supremacy, please. Wacheni mambo ya ujinga hii. Wacheni ujinga hii, kitu hatufurahishi. Kama mimi pia mmoja wa vijana wa baba, hainifurahishi, ni vile tu nyinyi ni ma MP wengine mko na pesa kuniliko. But sasa ningeshapigana nyinyi vibaya sana. Na in fact hamungenipiga. Niko 100 plus 1%. Ningekuwa MP kama nyinyi hamungenipiga. Ningewapiga. Hiyo jinga mleta kwa matanga ya baba kuleta political supremacy. Nani anataka kurithi, nani anataka kuwa nafasi ya baba? Boss, Luo leadership ni juogi, ni roho. That's why watu wametoka bila kuitwa na watu. Wacheni hii mambo ya upuzi kutuonyesha kwamba nyinyi ndio mnajua, eti nyinyi ndio mnapendwa. Mnapendwa na nani? Mnapendwa hii dunia watu walipendwa na watu watatu. Yesu Kristo, Muhammad na Raila Odinga ndio walikuwa wanapendwa hii dunia. Kuna mtu mwingine anapendwa design hiyo. Kama umependwa, go and start your own political party. Wacheni kupima akili ya watu. Raila Odinga tunamwona Raila Odinga, nyinyi mnakuja kutuonyesha vile nyinyi eti mnaweka watu kwa kushout na majina zenyu kwa matanga ya baba. Naomba ya kwamba hiyo jinga na vijana wa Jaluo, hiyo jinga msikubali ifanyike Bondo, msikubali ifanyike Kisumu. Na mimi nawaambia hii kitu itakuwa kikuja ikuwe grudge nyingine noma sana. Hii grudge, sisi ni vijana wake. Na sisi tumekuwa vijana wa Raila Odinga kwa muda mrefu. Iko vitu tumelearn kutoka kwake. Iko vitu alikuwa ananiambia kama ako hai. Na feel pain ni vile sina pesa. Na feel pain kwa sababu mimi si mbunge, lakini muombe Mungu. Ombeni Mungu, mimi si seneta na mimi si mbunge. Ningepiga hata mtu risasi mbele ya watu nishikwe, lakini nimemalizana na nyinyi. Hiyo ujinga mmetuni, kwani nyinyi ndio mko na nini nyinyi? Mko na nini? Mnataka kuonyesha mama madharau, mnataka kuonyesha familia ya Raila Odinga madharau, eti nyinyi mnapendwa na nini? Mmependwa kwa hiyo kupendwa yenu kwa nini msinini? My friend, wacheni ujinga. Na mimi naombea jamii ya Wajaluo. Raila hakutuambia nani kingpin na nani si kingpin. Sisi tunafuata bado Odinga family. Na Raila Odinga tutakaa kama Walejo. Walejo Odeto alikufa miaka ngapi na bado
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, na huo ni ujumbe kutoka kwa Gaucho akiwaomba wananchi ama supporters wa Raila Amolo Odinga waweze kuwa na mpangilio, wasilete fujo, wasizue ghasia, waupokelee mwili wa Raila Amolo Odinga kwa njia ambayo ni ya amani, kusiwe na fujo, kusiwe na vurugu kama ile ambayo ilishuhudiwa kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, acha tusubiri tuone vile hali itakuwa siku ya kesho, ambapo wananchi wameanza kujiandaa, watu wa Luo Nyanza, Wajaluo wote sasa hivi watazamaji wangu wako pale Kisumu, wameamua hakuna kulala mpaka mwili wa Raila Amolo Odinga ufike kule Kisumu, waweze kutazama na waendelee kuomboleza kabla ya Raila Amolo Odinga hajapumzishwa siku ya Jumapili. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mapokezi ya Raila Amolo Odinga ambayo yameanza kufanyika usiku kuanzia sasa hivi watazamaji wangu mpaka asubuhi. Shughuli itakuwa kama vile ambavyo umeweza kujionea. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.